Anakupa vinanda vingine mpaka uje kushuka, anakupa vinanda vingine. Maproducer, kuna wataalamu. Kuna wataalamu wa kuabudu, kuna wataalamu wa zuku, kuna wataalamu wa sebene baba, kuna wataalamu sio, yani kama kuna wanamuziki hapa wananielewa anachosema. Kwa hiyo safari nyingine niulize, nafikiri kuna wengine pia unaweza kuwauliza, lakini kuna maproducer ambao wanaweza kukufanyia kitu kingine cha viwango vinabidi utakapofanya tena upande, yani utoke hapo upande. Ukimpa mtu ushauri, unamshauri tu vizuri, umuongoze vizuri. Wengine mkiulizwa namba za studio, namba za producers wenu, mnatoa namba ambazo haziendi, au unampa namba ambazo sio producer yule aliyekutengenezea. Hiyo ni dhambi, huo ni uongo na hiyo ni dhambi. Na ukiwa na roho mbaya hauendi popote, utakuwa unapiga time tu, kwa sababu wewe hauwaelekezi. Biblia inasema hivi, basi yeye ajuaye kutenda mema na wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Hiyo ni Biblia. Kwa mwelekeze mje, muonyeshe tu njia, pita hapa, producer huyu atakusaidia. Wimbo wako ni wimbo gani? Zuku, yule pale atakusaidia. Wimbo wako yule pale atakusaidia. Kwa hiyo najaribu tu kukupa ushauri ili uweze kupanda na kwenda viwango vingine. Lakini zaidi ya yote na yote kabisa, lazima uwe umeokoka kweli kweli. Kuwa karibu na Mungu utakusaidia. Hatujafika leo kwa nguvu zetu. Yaani hivi unavyoniona ni mapambano ya kweli, yaani mpaka kinaeleweka. Kusoma neno, mtafuta Mungu, kuomba, na sio kuomba tu, na kufunga baba. Unaacha chakula, unaenda mbele za Mungu, mnazungumza. Biblia inasema hivi, unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hayo tunayofanyaga sirini tukiwa wawili, mimi na Mungu. Katika kusoma neno utapewa jumbe. Hiyo unaona hiyo Biblia ina manyimbo hivi, lakini huwezi kuyapata hivi hivi. Biblia inasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa nini ujiulize, kwa nini Mungu hajaweka atoe yako kaneno bidii, akasema tu wanitafutao wataniona? Sasa hivyo, lakini sema wanitafutao kwa bidii. Unaijua bidii baba? Sio mchezo. Mpaka umsikie Mungu anasema na wewe. Unahitaji kuweka bidii kwenye mambo ya Mungu. Sema wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya.
Amen.
Haya ni maneno yatakayokusaidia. Kaa na Mungu, utamwona Mungu anakusaidia. Na katika ulimwengu wa leo kumekuwa kuna ushindani. Kila anayetoa wimbo hivi, na nashukuru kwamba nimesikia unaimba lakini hujafanya. Yaani ina maana wewe una uimbaji wako. Hiyo ni aina yako. Maana wengi wanaoimba sasa hivi wako kama wanataka kufanana. Lakini nimesikia una aina yako. Endelea. Endelea. Zamani tulipoanza ulikuwa ukimsikia Bahati Bukuku unajua ni Bahati. Akisema tu mfalme akasimama, unajua tu ni Bahati. Akiimba Christina Shusho unajua ni Christina. Akiimba Rose Muhando unasikia huyu ni Rose. Akiimba Boni Mwaitege unajua tu ni Boni Mwaitege. Akiimba marehemu kaka yangu Mwansasu unajua tu sawa na matendo yake kila mmoja atalipwa, unajua tu Mwansasu. Haleluya. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimeona uko tofauti. Endelea mbele, lakini zaidi ya yote mshike Yesu kuliko vingine vyote. Usichanganye changanye. Changanya.
Changanyo changanyo, Bwana Yesu hapendi hivyo. Jamani, Mungu awabariki sana. Mimi ni mama, imebidi niongee kidogo. Mungu awabariki, asante. Amen.
Ya mwisho mama, ya mwisho. Ya mwisho mama yetu, ya mwisho ya kulalia.
Eleweka kama umeokoka, eleweka kama unaye Yesu, eleweka unasali wapi, na wewe ni nini, na sadaka unatoaga wapi, fungu la kumi unatoa wapi, baba yako wa kiroho ni nani, mama yako wa kiroho ni nani, umewachumbia mabinti wengi, ni yupi utakayemuoa? Vijana wengi wamekuchumbia, ni yupi atakayekuoa? Umewachumbia mabinti wengi, ni yupi atakayemuoa? Unawaonja onja onja tu, kwani wao wamekuwa karanga.
Hey!